Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele. Kwa wale ambao wanafuatilia YouTube, basi ukisearch Amon Mandele, ukitafuta Amon Mandele, basi mafundisho yangu yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Lakini ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Lakini pia unaweza ukashare, ukawashirikisha marafiki zako mafundisho haya. Unaweza ukatoa comment, unaweza ukalike pia. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Na leo hii tutakwenda kujifunza kichwa cha ujumbe unaosema tatizo kubwa la watu wenye kiburi. Tatizo kubwa la watu wenye kiburi. Na Roho Mtakatifu, mwalimu wa kweli, akakufundisha katika jina la Yesu. Tatizo kubwa la watu wenye kiburi. Kuna watu wengi wana kiburi lakini hawajui kwamba wana kiburi. Kuna watu wengi wana kiburi lakini hawajui ya kwamba wana kiburi. Kuna watu wengi ambao wana kiburi lakini hawajui kwamba wao wana kiburi. Kwenye maisha, usipotambua mapungufu yako na kufanyia kazi, ni vigumu sana kufanikiwa kwa kiwango kikubwa. Ni vigumu sana kufanikiwa kwa kiwango kikubwa. Kumbuka kwamba tunapozungumzia habari ya kiburi, tunazungumzia kama ile hali ya kujikuza, ile hali ya kujikuza, ile hali ya kujikuza. Kinyume cha kiburi ni unyenyekevu. Kinyume cha kiburi ni unyenyekevu. Kinyume cha kiburi ni unyenyekevu. Kwa kwenye maisha, usipotambua mapungufu yako na kufanyia kazi, ni vigumu sana kufanikiwa kwa kiwango kikubwa. Kwa maana rahisi, kiburi ni hali ya kujiinua. Narudia tena, kwa maana rahisi, kiburi ni hali ya kujiinua au ni hali ya kujikweza zaidi, kujikweza zaidi kuliko watu wengine. Kwamba wewe unajiona kwamba ni bora zaidi kuliko watu wengine, kwamba wewe unajiona kwamba ni mzuri zaidi kuliko watu wengine. Tatizo kubwa la watu wenye kiburi ni moja tu. Tatizo kubwa la watu wenye kiburi ni moja tu. Wanajiona wako vizuri, na kama wewe haukubaliani nao, lazima wanajua kwamba lazima kuna kitu hakiko sawa kwako. Kuna kitu hakiko sawa kwako. Kwa watu wenye kiburi wanataka kila mtu akubaliane na wao. Wanataka kila mtu akubaliane na wao. Kama wewe hukubaliani nao, wanakuona kwamba wewe kuna kitu hakiko hakijakaa sawa. Kuna kitu hakiko kizuri kwao, hakiko vizuri kwako. Hili ndio tatizo kubwa la watu wenye kiburi, kwamba wanajiona kwamba wako vizuri. Kama wewe haukubaliani nao, wanakuona wewe kuna kitu hakiko vizuri. Wewe kuna kitu hakiko vizuri. Ukiona wewe ni mtu wa namna hiyo, unajiona kwamba wewe uko vizuri, unataka watu wote wakubaliane na wewe, unataka watu wote wakubaliane na wewe, hauko tayari na mtu yoyote yule ambaye yuko kinyume na wewe, yuko kinyume na mtazamo wako, ujue kwamba roho ya kiburi inatenda kazi ndani yako. Ujue kwamba roho ya kiburi inatenda kazi ndani yako. Watu wenye kiburi huwa hawaoni udhaifu wao, na kwa sababu hiyo hawashauriki. Kwa sababu wewe unapojaribu kumwelezea udhaifu wake, anakuona wewe kama hauko vizuri, wewe ndio mwenye matatizo. Kwa watu wenye kiburi huwa hawaoni udhaifu wao. Watu wenye kiburi usipokubaliana nao, wanakuona wewe una matatizo na unahitaji msaada. Yaani wakati wao ndio wanahitaji msaada kwenye eneo fulani, lakini watakuona wewe ndio unahitaji msaada. Wewe ndio unahitaji msaada. Kwa sababu gani? Kwa sababu wenyewe wanajiona wako vizuri. Wako vizuri. Na kama wewe hukubaliani nao, wewe ndio mwenye shida. Kuna kitu hakiko sawa kwako. Wanakushangaa kwa nini hukubaliani nao. Wanakushangaa kwa nini hukubaliani nao, hukubaliani na mtazamo wao, hukubaliani na mawazo yao. Wanakushangaa kwa sababu wanataka kila mtu akubaliane na mawazo yao, kila mtu akubaliane na mtazamo wao. Hilo ndio tatizo kubwa la watu wenye kiburi, kwamba wanajiona kwamba wako vizuri, na mtu yoyote yule ambaye hakubaliani nao, huyo mtu ana matatizo. Huyo mtu kuna kitu ambacho hakiko sawa kwake. Hawajui, watu wenye kiburi hawajui udhaifu wao, wenyewe wanajiona kwamba wako vizuri. Hawajui mapungufu yao, wanajua kwamba wako vizuri, na yoyote anayepingana nao yeye ndio mwenye matatizo.
Hilo ndio tatizo kubwa la watu wenye kiburi. Sasa kama wewe ni mtu wa namna hiyo, kumbuka kwamba kila kitu kina dalili zake. Kila kitu kina dalili zake. Ukienda hospitalini watakwambia ujieleze dalili za dalili, na kupitia hizo dalili daktari atatambua kwamba tatizo hili linawezekana ni TB, tatizo hili linawezekana ni malaria. Lakini baada ya kusikia dalili, kwa hata kiburi kina dalili zake. Kama wewe unajiona uko vizuri na hauko tayari kuambiwa mapungufu yako, hauko tayari kuambiwa udhaifu wako. Kama wewe unamuona kila mtu anayepingana na wewe kwamba hayuko vizuri, ujue kwamba roho ya kiburi ipo ndani yako. Kumbuka, narudia tena, tatizo kubwa la watu wenye kiburi, wanajiona wako vizuri, wanajiona wako vizuri. Na kama wewe haukubaliani nao, wanajua, wana conclude, wanahitimisha kwamba wewe ndio mwenye matatizo, kwamba wewe unayepingana nao kuna kitu hakiko sawa kwako. Watu wenye kiburi huwa hawaoni udhaifu wao, wanajiona wako vizuri tu kila eneo. Watu wenye kiburi hawaoni mapungufu yao, wanajiona tu wako vizuri tu kila eneo. Watu wenye kiburi usipokubaliana nao, wanakuona wewe una matatizo na unahitaji msaada. Na unahitaji msaada. Watu wenye kiburi hawako tayari kubadilika kwa sababu wanajiona wako safi. Hawako tayari kubadilika kwa sababu anajiona yuko vizuri. Abadilike nini? Wewe ndio unataka kubadilike. Yeye anachoamini kwamba wewe ndio unataka kubadilika ufanane na yeye. Kila mtu anataka kubadilika afanane na yeye. Na watu kama hao wako wengi. Kama wewe ni mtu wa namna hiyo, unajiona kwamba uko vizuri, na yoyote ambaye akubaliani na wewe, yeye ndio mwenye matatizo, ana matatizo, anahitaji msaada, ujue kwamba roho ya kiburi inatenda kazi ndani yako. Mithali 16:2 inasema, njia za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu. Kwa mtu mwenye kiburi njia zake anaziona kwamba ni safi, na kama wewe ukubaliani na njia zake, anakuona wewe ndio mwenye matatizo na unahitaji msaada. Kama wewe ni mtu wa namna hiyo, ujue kwamba roho ya kiburi ipo ndani yako. Na kumbuka kwamba maandiko yanasema kwamba kabla ya uangamivu huja kiburi. Huja kiburi. Mtu yote mwenye kiburi hawezi kufika mbali. Mtu yote mwenye kiburi hawezi kufika kule ambako Mungu alikusudia kufika. Maana maandiko yanasema kwamba Mungu hapinga wenye kiburi, bali huwapa neema wanyenyekevu. Huwapa upendeleo wanyenyekevu. Mtu mwenye kiburi njia zake ni safi machoni pake mwenyewe. Yeye anajiona kwamba njia zake ni safi. Na kama kuna mtu anaona kwamba njia zake sio safi, anamuona kwamba huyo mtu ana matatizo. Anamuona kwamba huyo mtu ana matatizo na anahitaji msaada. Na anahitaji msaada. Yeye anaona watu wengine ambao hawakubaliani nao kwamba kuna kitu hakiko sawa kwao. Mtu mwenye kiburi hayuko tayari kukosolewa, hayuko tayari kurekebishwa, kwa sababu anajiona kwamba yuko vizuri. Kwa sababu anajiona kwamba yuko vizuri. Na mambo haya wakati mwingine ndio yanayozalisha ubishi wa muda mrefu. Ubishi wa muda mrefu. Wakati mwingine kwenye mabishano ya muda mrefu sana, unaweza kukuta kuna mtu katikati ambaye hayuko tayari kuona kwamba mwenzake yuko sahihi. Anataka yeye mwenzake akubaliane na yeye. Mtu mwenye kiburi njia zake ni safi machoni pake mwenyewe. Na kama wewe ukiona njia zako ni safi, sio safi, kama wewe ukimwona kwamba njia zake sio safi, anakuona wewe ndio mwenye shida, anakuona wewe mwenye matatizo. Kumbuka, kujiona uko vizuri sio mara zote uko vizuri. Kumbuka, unapojiona kwamba uko vizuri sio mara zote uko vizuri. Kuna wakati unajiona kwamba uko vizuri, kumbe uko vibaya, kumbe hauko vizuri hata kidogo. Hauko vizuri hata kidogo, hata kidogo. Na ndio maana tunatakiwa wakati mwingine tuwe tayari kuwasikiliza na watu wengine wanasema nini juu yetu. Kumbuka, wakati mwingine tunaweza kujiona tuko sahihi, lakini ukweli ni kwamba hatupo sahihi. Hatupo sahihi. Hatupo sahihi. Tatizo kubwa la watu wenye kiburi, wanajiona kwamba wako vizuri. Na kama mtu yoyote hakubaliani nao, huyo mtu kuna kitu hakiko sawa kwake. Huyo mtu ana matatizo. Huyo mtu anahitaji msaada. Ndio shida, tatizo kubwa la watu wenye kiburi. Watu wenye kiburi hawako Tayari kukosolewa, hawako tayari kurekebishwa, hawako tayari kushauriwa. Utamshauri nini? Kwa sababu anajiona yeye yuko vizuri. Utamshauri nini? Yeye anajiona yuko vizuri. Hakuna roho mbaya kama roho ya kiburi. Hakuna mtu mwenye kiburi ambaye anaweza kufika mbali. Hayupo, hayupo. Na ndio maana maandiko yanasema Mungu huwapinga wenye kiburi, bali huwapa neema wanyenyekevu. Mungu huwapinga wenye kiburi, huwapinga wenye kiburi, bali huwapa neema wanyenyekevu. Roho ya kiburi na iondoke ndani yako katika jina la Yesu. Hiyo roho ya kiburi na itoke ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Maandiko yamesema kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni litang'olewa. Hiyo roho ya kiburi ambayo adui anaipanda ndani ya moyo wako ninaing'oa kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Moyo unyenyekevu na uumbike ndani yako. Kiburi na kiondoke ndani yako. Kiburi kisitajwe kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka, ili kuendelea kupata mafundisho haya unaweza kusubscribe, lakini pia unaweza kuwashirikisha mafundisho haya watu unaopenda, unaweza kushare, kuwashirikisha mafundisho ya watu unaopenda. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.